Swali, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Unyama. Sasa CAPTAIN KIZINGA, maneno yamekuwa ni mengi sana. Nyie mmejihakikishia kwamba mnaenda robo, lakini watu wanakwambia kwamba Waarabu kwa Waarabu wanawezana wenyewe. Nyie hamwendi robo, hamwendi kokote.
Nakwambia hivi mu Choice, niko hapa nakwambia wallahi na hapa. Wallahi na hapa. Yanga tunakwenda hatua ya robo finali kwa kishindo. Mwenyezi Mungu furaha yetu wana Yanga aliipanga iwe mwisho. Sio kwenye mechi ya FAR Rabat. Amini ninachokwambia. Tunakwenda hatua ya robo finali. Sisi hatuwezi kukaa na watu wa Simba waliofeli tukakaa nao vijiweni.
Lazima mtengane.
Kwamba sisi sasa tukaungana na Simba ambao hawakwenda robo, sisi tukaya watu ambao uwekezaji wao ni mbovu. Wallahi nakuwa pia sisi kwenda kukaa vijiweni na Simba ni bida, wakula bidaati dhalala. Wanajua watu wa vitabu. Kukaa na watu wa Simba kwenye vijiwe kwamba wote tumerudi hatukwenda hatua robo finali, hiyo ni bida na wakula bidaati dhalala.
Kumbe hiyo ni bida, eh?
Bila kwambia kukaa na watu wa Simba huku, yani tusiende robo, sisi kutokwenda robo ni bida.
Ni bida.
Hii ni bida. Ndio. Ni jambo ambalo haliwezekani.
Lakini sasa mkubwa kachomoka, mtoto anafanya nini?
Nani mkubwa?
Simba.
Ana ukubwa gani?
Uone?
Simba uwezo wake mdogo. Mimi niko kwenye michuano ya klabu bingwa huku kwa muda wa miaka mingapi? Simba alikuwa shirikisho, nani mkubwa? Mimi niko kwenye show za wanaume, ametoka kwenye show za wavulana muda si mrefu.
Kumbe
Shika maneno yangu. Labda sio akina Mzee Musa kutoka Pemba.
labda
Sio akina Mzee Musa na wenzake kutoka Pemba.
hiyo na maana washaanza kufanya na wao pia.
Nani afanya albadili?
Ndugu zenu hamna kwenda yoyote.
Nani? Hao tunashakwambia pinga Kristo.
Kulima viazi wote.
Simba pinga Kristo, hasa pinga Kristo wewe wa nini?
Wote kuja kulima viazi.
Nilipe viazi na nani? Mimi nakwambia mimi nakwenda robo. Hakuna wa kunizuia yoyote. Mimi nizuie na wewe sifuri. Sifuri ni nini maana yake? Hakuna kitu kabisa. Ndio nizuie. Bilugha ya Arabia ba Mansura. Wanizuia watoto wadogo. Usipokuja Zanzibar shauri yako, usinipigie simu. Niache.
Waarabu unajua.
Hawa Waarabu ndio wanataka. Yanga ndio kiboko ya kuwatandika Waarabu. Wewe unabisha.
Hebu wape salamu kwanza.
Waarabu bilugha ya Arabia afshu salam bainakum ya kullu rasuli. Salamu alaikum. Farabati auti nje.
Yes kabisa.
Yes kabiri. Afshu salam bainakum ya kullu rasuli. Salamu alaikum. Nje. Dar es Salaam Young Africans hunalika fi robo finali.
Kijani na njano mnaenda kukutana.
Tunakwenda sisi.
Tunaenda kuangalia kijani na njano.
National wanasema tunatamani kuondoka na Dar es Salaam Young Africans kwa sababu wameonyesha mchezo mzuri. Na hawa ndio waokozi wa soka la Afrika Mashariki na Kati.
Unaamini katika hilo?
Ndio naamini utakuja kukumbuka maneno yangu kwamba Yanga anaenda kufanya nini katika bara la Afrika.
Wengi
Save maneno yangu, baadaye utakuja kuniambia nakwenda hatua ya robo finali. Baada ya hapo nakwenda nusu finali mpaka finali. Unaweza ukaona maneno yangu naongea tu kana unaona fulani hivi, lakini mpaka finali.
mpaka finali hiyo.
Yaani
Huyu halali wapi?
sisi ambao Mungu anatuletea upeo usiku tukiwa tumelala, sisi ambao Mungu anatufunulia maono tunaona mbali. Mimi naona nakwenda finali.
Kwa Soje Iskabili hata ile hali mkukutana naye robo.
Yeyote nitakayokutana naye mimi nakwenda. Mimi ni toboa hapa naingia robo finali. Robo finali nitakayekutana naye, ukiona mimi nimeingia tu robo finali, basi nakwenda mpaka finali. Wallahi nakuwa pia nakwenda mpaka finali.
Hiyo lazima au
Mungu ataniwi. Watu wa vitabu tunaona, ogopa. Wafaransa wanasema interpresema, ogopa watu weusi sana.
vitabu ushaweza kusoma.
Zanzibar huko watu wanaomba dua mpaka sasa hivi. Ukienda tumepiga hesabu, wana Yanga takriban milioni 3.5 wapo wanafanya ibada, wanamuelekea Mwenyezi Mungu. Dua kama hii Mungu anaikataa vipi? Una rais ambaye ametoka Maka,
Lakini kikubwa ni mechi
bwana mdogo yule kutoka National Ali pale, Imamu nani yule pale, Imamu Ashua yule ameenda hija kwa ajili ya kuwafunga FAR Rabat, na tayari ibada yake hija imetoka, FAR Rabat anakufa.
na nyie pia.
Sisi Eris alikwenda ibada ya Umra, amerudi. Vijana wengi wamekwenda ibada ya Umra, wamerudi. Wewe watu wa Simba waliwahi kuona wapi wanakwenda kufanya ibada? Hata msikitini wahi kuwaona. Wana zurura zurura hapo kina Mandala, ushawahi kumuona anaenda msikitini?
Hapana.
Mwenyekiti ushawahi kumuona anaenda msikitini?
Hapana.
Hao wote wakina mpira nani kule ushawahi kuwaona?
Hapana.
Wanafanya albadili, albadili na kwenda na mtu mwenye ibada. Takwa. Huna takwa unafanya ibada nini? Si ndio nimekurudia? Mnagombania bosi huku, huyu anavuta, ondoka bosi, huyu rudi. Ondoka urudi. Mpaka unaenda kuokota kota makopo yale yameandikwa nini nini energy, unaweka mezani na master albadili shaanza kuchanganya akili. Sisi tunakwenda robo.
Ngoja kugusia hili kabla tujaendelea. Kuna nimemuona bwana Ziki bwana mtaani bwana anatembea tembea, wachambuzi wakina Ansi Rafael wasema kwamba kuna tetesi anarejea anaweza.
Azizi furaha yake ni Yanga. Na mimi nilitamani Hersi
Hizo za ndani.
awaambie wale pale watoto wa Morocco wale Wydad, kama mmeshindwa kumhudumia huyu kijana arudi. Wamemtoa wamempeleka Ittihad kule hakai, anarudi huku.
Anarudi.
Azizi ashazoea kula kachori, sio unaelewa, sambusa, vitu vyetu vya kiasili hivi. Alikuwa anaishi kifalme kule, anaenda kuishi maisha gani?
Ndio maana tumuona akiwa na juisi lake mtana.
Azizi anarudi, bado hajatupa sisi wanayanga kitu. Wewe unamfunga Simba mara mbili, umetupa nini? Wapo watu walimpiga Simba karibia mara 5 mara 6. Tunataka na wewe ufanye hivyo, arudi tena mara moja arudi.
Unaiona akirudi.
Azizi anarudi. Azizi anarudi nyumbani hapa. Azizi ataenda wapi? Kule hawezi kukaa, tegemea msimu unaokuja huu hapa. Dirisha kubwa Azizi utamwona amerejea.
Bongo hapa.
Kule Azizi anatakiwa kwenda kule alikotakiwa kwenda. Lakini si muda bado. Utaweza ukamuona hapa amepotea, ameondoka. Na ataenda kurejea kwenye timu ambayo ameipata, lakini ninachokuambia mimi, msimu unaokuja tutakuwa naye. Yeah.
Lazima.
Kwani shida iko wapi? Azizi mwili upo kule, roho yake iko huku.
Lakini Kizinga, tukitoka sasa kwa Azizi, umeelekesha kwamba Azizi aweza akarudi. Turudi tena kwenu wenyewe tena.
Yarudi.
Unashia kidogo eh? Shusha kidogo. Sasa ndugu zenu bwana wamemalizana huko.
Yanga hiyo naiona robo finali.
Unaiona?
Yanga naiona robo finali hiyo.
Kwenye klasi.
Hiyo hapo. Yes, Yanga ashinda goli 3. Farabat anapigwa goli 2. Yanga hiyo naiona robo finali.
Unaiona?
Nimeiona robo finali.
Umeshachungulia.
Nimeiona.
Sasa Kizinga, ndugu zenu wametoka huko, wamerudi mjini hapa. Ni kwamba malengo yao yote kuja kupigania kikombe hiki. Ukiangalia sasa hivi anashika nafasi ya 7 kwenye ligi, nyie nafasi ya pili. Unaona kileta ushindani wowote?
Hakuna ushindani wowote. Naiona kabisa mwisho wa NBC. Namba 1 pale juu atakuwepo Dar es Salaam Young Africans, namba 2 atakuwepo Azam, namba 3 atakuwepo JKT, namba 4 atakuwepo Singida, namba 5 atakuwepo Mtibwa. Simba simuoni. Namba 6 kule mbali kabisa.
Umeona? Wachambuzi wanakuambia Simba sasa hivi ana kikosi imara, sema hawaja nini, hawajashikana tu mkono, ni kuunganika.
Sawa, kama wana kikosi imara hamna shida, tutaona. Tutaona. Lakini mimi siwaoni wakifanya kitu chochote. Kwa sababu bado sana. Mpira sio maneno. Mpira unahitaji uonyeshe vitendo. Mpira unahitaji usidanganye, fanya usajili wa maana watu waone ulichokisajili. Sio, umeelewa? Sasa amesajili nini? Ana wachezaji gani ambao unaweza ukasema hawa wanaweza kaenda kucompare hata wanaweza kaenda kucompare hata na JKT.
Hivi Kizinga, kwa kumalizia malizia sasa, hebu naomba unigaie kisomo kidogo cha Yanga kwenda robo finali. Kisomo nipe kidogo bwana.
Kisomo.
Kisomo.